Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, Tundu Antipas Lissu anatajwa kuwania uenyekiti wa taifa wa chama hicho katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mapema mwakani, Mwananchi imejulishwa. Nafasi hiyo imeshikiliwa na Freeman Mbowe tangu mwaka 2004 akimrithi Bob Makani aliyeshika usukani kutoka kwa Edwin Mtei. Mbowe sawa na Makani na Mtei ni miongoni mwa waanzilishi wa chama hicho mwaka 1992. Taarifa kwamba Lissu anajitosa katika kinyang'anyiro hicho imekuja kipindi ambacho amekuwa akitoa kauli tata kwa chama hata viongozi wake. Miongoni mwa kauli hizo ni za kujihusisha au kukihusisha chama hicho na kashfa za rushwa. Alianza kutoa madai hayo Mei 2, 2024 alipohutubia mkutano wa hadhara katika uwanja wa Mwembetogwa mjini Iringa, alikoeleza kuna fedha zimemwagwa zinazoweza kuharibu uchaguzi wa ndani ya Chadema. Lissu pia amekuwa akikosoa hatua ya chama hicho kuingia maridhiano na Chama cha Mapinduzi akidai kilidanganywa. Namnukuu, "Tumedanganywa tukadanganyika, tumeletewa lugha laini ya uongo ya maridhiano, tukaingizwa vijineno vinavyosema hivi, msiwe wakali sana, mtapewa serikali ya nusu mkate, alisema Lissu Novemba 12, 2024 alipozungumza na waandishi wa habari mjini Singida. Hata hivyo, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema alikanusha madai hayo akisema Chadema haijawahi kuletewa hoja ya kugawana madaraka kutoka kwa chama chochote. Pia alikana madai ya rushwa akieleza hakuna ushahidi uliotolewa dhidi ya madai hayo. Kukiwa na taarifa kutoka kwa watu wake wa karibu kwamba Lissu ana mpango wa kuwania wenyekiti wa Chadema, mwenyewe alipotafutwa na Mwananchi leo jana Disemba 6, 2024 alisema no comment, kwa maana sina la kusema. Ninachotaka kukwambia ni kwamba wakati utakapofika nitakujulisha au utajulishwa, alisema Lissu. Akizungumza na Mwananchi Mei 5, 2024 kuhusu madai ya kuwepo kwa mvutano kati yake na Mbowe, Lissu alipinga kuwa na mpango wa kugombea uenyekiti huo. Namnukuu, "Mimi sina mpango wa kugombea wenyekiti Chadema. Kwa miaka 8 nimekuwa nikisema hivyo, mnataka niseme mara ngapi? Watu wanaosema hayo ni wajinga, alisema Lissu, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, taarifa kutoka kwa vyanzo vya uhakika zinasema mpango wa Lissu kugombea wenyekiti umeiva. Inaelezwa ilikuwa atangaze nia Disemba 7, lakini imehairishwa hadi itakapotangazwa mara nyingine. Ilikuwa iwe hivyo, lakini tumehairisha kwa sababu kuna vikao vinaendelea, tutawajulisha tarehe ya tukio, amesema mmoja wa watu wa karibu na Lissu. Mmoja wa viongozi wa Chadema wa kanda mojawapo ameieleza Mwananchi kuwa alialikwa kwenye mkutano na Lissu kutangaza nia. Namnukuu, "Nimepigiwa simu kualikwa kwenye kikao cha kutangaza nia ya uwenyekiti, amesema aliyeomba kutotajwa jina. Tangu uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27, 2024 ambao ulilalamikiwa na Chadema kutokana na wagombea wake kuenguliwa pamoja na dosari nyingine, chama hicho hakijatoka hadharani kutoa tamko. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema Novemba 28 mwaka huu ilisema kamati kuu ya chama hicho ingeketi Novemba 29 chini ya uongozi wa Mbowe na baada ya kikao hicho tamko lingetolewa. Novemba 30, 2024, kwa mujibu wa taarifa ilizozipata Mwananchi zilisema kuwa kikao kilifanyika awali kwa njia ya mtandao wa Zoom, lakini iliafikiwa kutokana na uzito wa suala la uchaguzi wajumbe wakutane ana kwa ana jijini Dar es Salaam. Hivyo kikao hicho kiliahirishwa hadi Disemba 2, 2024. Taarifa zinasema kwamba katika kikao hicho kuliibuka mvutano miongoni mwa wajumbe kuhusu uchaguzi wa ndani ya chama hicho, huku suala la uchaguzi wa serikali za mitaa likiwekwa kiporo na jukumu hilo kuachwa kwa viongozi wakuu kulijadili na kisha taarifa itolewe kwa umma. Kutokana na yanayoendelea ndani ya chama hicho, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM Dr. Faraja Christomas anaeleza ni dalili ya mpasuko. Namnukuu, Ikumbukwe kuwa Lissu anaungwa mkono na vijana zaidi na Mbowe anaungwa mkono zaidi na BAWACHA, yani Baraza la Wanawake wa Chadema na Baraza la Wazee la Chadema BAZECHA, pamoja na wajumbe wa kamati kuu. Nadhani waruhusu demokrasia ichukue mkondo wake ndani ya chama. Mchakato mzima wa uchaguzi usiwagawe viongozi wa ngazi ya juu na wanachama wao, amesema Faraja Christomas. Pia wanachama waachwe huru kuchagua viongozi wao na kusiwepo na hujuma. Mwenyekiti aliyopo madarakani, yaani Mbowe, akubali kuruhusu wanachama wengine washindane naye kwa uhuru kwa maslahi mapana ya chama chake. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni kauli ya mhadhiri huyo. Mhadhiri wa sayansi ya siasa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Richard Mbunda amesema huenda uamuzi wa Lissu usipokewe vizuri na hivyo kuleta mtikisiko. Na nukuu, likitokea hili tunaweza kushuhudia Lissu akiondoka Chadema na hizi fununu zimekuwepo kwa muda sasa. Kama wakiridhia kwenda kwenye uchaguzi, basi wanachama watawekwa njia panda au kuendelea na Mbowe au kwenda kwa Lissu, amesema Dr. Mbunda. Dr. Mbunda amesema Chadema kinapaswa kuliishi jina lake kama chama cha demokrasia na kuruhusu demokrasia ndani itawale, akisema mchakato huo utawapa uhalali wa hali ya juu. Lakini Lissu ni nani? Tundu Antipasi Mughwai Lissu alizaliwa Januari 20, 1968 katika wilaya ya Ikungi mkoani Singida na ni mwanasheria na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara tangu mwaka 2019. Pia ni rais wa zamani wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Tundu Lissu alizaliwa katika kijiji cha Mahambe, wilaya ya Ikungi, Tanzania. Alisoma shule ya sekondari Ilboru jijini Arusha na kuhitimu mwaka 1983 na baadaye Garanosi mkoani Tanga. Alipata shahada ya kwanza ya sheria yani LLB kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye shahada ya uzamili katika sheria yani LLM katika Chuo Kikuu cha Warwick nchini Uingereza kati ya mwaka 1995 hadi 1996. Alifanya kazi na Royal Environmental Action Team yani LEAT na pia World Resources Institute kama mwanasheria, huku akijihusisha na masuala mbalimbali ya haki za ardhi hasa katika maeneo yaliyohifadhiwa na sekta ya madini. Aliwahi kugombea ubunge katika jimbo la Singida Mashariki kupitia NCCR Mageuzi mwaka 1995 lakini hakufanikiwa. Ilipofika 2009 alijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mwaka 2010 aligombea tena ubunge katika jimbo hilo na kushindwa. Kwa miaka mingi Lissu amejijengea sifa kama mwanasheria mashuhuri, kiongozi wa upinzani mwenye ushawishi mkubwa na mkosoaji wa serikali. Alijipambanua zaidi kwa kukabiliana mara kwa mara na serikali wakati wa utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Kutokana na kauli zake na upinzani wake amejikuta katika mikasa mingi. Septemba 7, 2017, Lissu alivamiwa na watu wasiojulikana na kupigwa risasi 16 baada ya kutoka bungeni akielekea nyumbani kwake Area D, Dodoma. Baada ya tukio hilo alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Dodoma kabla ya kusafirishwa na ndege hadi hospitali ya Nairobi nchini Kenya. Alilazwa huko kwa miezi 4 kabla ya kuhamishiwa Ubelgiji kwa ajili ya matibabu zaidi katika hospitali ya chuo kikuu cha Leuven huko Gustvisberg nchini Ubelgiji. Mwaka 2020 alirejea nchini na kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi ambao chama hicho ulilalamika kutokuwa wa haki. Freeman Aikaeli Mbowe. Freeman Aikaeli Mbowe aliyezaliwa Septemba 14, 1961 ni mfanyabiashara na mwanasiasa akishika nafasi ya uenyekiti wa Chadema Taifa tangu mwaka 2004. Ni mmoja wa waanzilishi wa Chadema mwaka 1992. Uwezo wake wa kuwa na mkakati mzuri wa kisiasa umemfanya kuwa mmoja wa wanasiasa muhimu ndani ya chama hicho, akikikuza kutoka chama kidogo hadi chama kikuu cha upinzani nchini, kikikusanya idadi kubwa ya wanachama na kupata wabunge na madiwani na viongozi wa serikali za mitaa nchini. Aliwahi kuwa mbunge wa Hai mkoani Kilimanjaro mwaka 2000 mpaka 2005 na pia alishika nafasi hiyo kuanzia mwaka 2010 hadi 2020. Mwaka 2005 Mbowe aliteuliwa kuwa mgombea Wa Chadema katika uchaguzi huo, Mbowe alishika nafasi ya tatu nyuma ya Profesa Ibrahimu Lipumba wa CUF, huku Jakaya Kikwete akishinda na kuwa rais wa awamu ya tatu. Julai 21, Mbowe alikamatwa pamoja na wanachama wengine 10 wa Chadema wakiwa jijini Mwanza kwa ajili ya maandamano. Serikali ilimshtaki ikimtuhumu kwa ugaidi na alikaa gerezani kwa karibu mwaka mzima kutokana na mashtaka hayo ambayo hayaruhusu dhamana nchini Tanzania. Machi 2022, mashtaka ya ugaidi dhidi yake yalifutwa na waendesha mashtaka wa serikali, na baada ya kuachiliwa huru kutoka gerezani siku hiyo hiyo alikutana na Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam. Baada ya kikao chao walianzisha mazungumzo ya maridhiano kati ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambayo hata hivyo baada ya vikao kadhaa yalivunjika. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.